Yohana mlango wa 11. Yohana mlango wa 11 mstari wa 38. Ukipata sema amen. Kama kuna mtu mahali hapa na uko na imani, maisha ya mtu leo yanafufuliwa. Kwa macho ya wanadamu waliona Lazaro amekufa, hawakutambua kama Yesu wako. Wakati Yesu alikaribia kaburi la Lazaro, Lazaro aliamuka. Kuna mtu yuko tayari leo? Maisha ya mtu leo yanafufuliwa.
Amen.
Yohana mlango wa 11 mstari wa 38. Nataka kuongelea juu ya Yesu jinsi alivyomfufua Lazaro. Kuna watu maisha yao yamezikwa. Kuna watu wamewekwa kwa makaburi. Kuna watu wamewekwa kwa majeneza. Leo shikaraba raita krikanderebozika yantarabosai. Yes! Unaishi maisha ambayo sio yako. Maisha yako yamewekwa kwa jeneza. Maisha yako yamewekwa kwa kaburi. Rikanderebo. Wamekuzika kama ungali hai. Unatembea lakini wameshakuzika. Wameshakufunika jinsi walivyofunika Lazaro. Lakini kumbuka kuna Yesu. Kuna Yesu leo mahali hapa. Hata kama tutapata watu watano na wakuje na ushuhuda.
Amen.
Basi Yesu hali akiungua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Yesu aliumia ndani ya roho alipokuwa anaelekea karibu na lile kaburi. Yesu aliugua ndani ya moyo. Fungua mambo yako yakuwe wazi. Yesu yuko.
Amen.
Fungua mambo yako yakuwe wazi. Ni kitu gani kwako ambacho kimezikwa, kimewekwa kwa kaburi? Fungua moyo wako. Akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Wakati Yesu alipokuwa akiungua ndani ya moyo wake, alisonga karibu na lile kaburi. Haikuwa rahisi. Fungua tu mambo yako. Weanza tu kuleta mbele za Bwana. Mwambie Yesu, ni mimi siku ya leo ndiye Lazaro ambaye maisha yangu Ndoa yangu imezikwa. Uzao wa tumbo langu limezikwa. Yesu alipoelekea karibu na kaburi, moyo wake ulikuwa unaungua.
Amen.
Siku ya leo wapendwa, moyo wangu unaungua nikiona watu wa Mungu wanahangaika.
Yes.
Tunahubiria watu ambao hawabadiliki.
Mm.
Maisha yao yamekamatwa. Tumekuombea miaka nenda miaka rudi, bado uko tu pale. Maisha yako yamekamatwa, umewekwa ndani ya kaburi. Ambia Yesu leo moyo wangu uwasi. Wakati Yesu alikaribia kwenye kaburi, Yesu akasema,
Mm.
liondoweni jiwe.
Amen.
Familia ya Lazaro ilikuwa mahali pale.
Yes.
Huenda unahangaika mji wa Nairobi na familia yako iko na wewe.
Yes.
Umefungiwa nyumba, familia yako iko na wewe.
Ndio.
Unalala njaa, familia yako iko na wewe.
Yes.
Yesu aliposonga karibu na kaburi, alisema liondoweni.
Mm.
Msaada ni Yesu.
Amen.
Huenda wako karibu na wewe, lakini hawaoni kama umewekwa kwa jeneza.
Yes. Yo.
Wako karibu na wewe, hawaoni kama unateseka.
Amen.
Jehova.
Yes. Katika jina la Yesu.
Yesu alisema liondoweni.
Katika jina la
Wacha leo lile jiwe liondolewe kwa maisha yako.
Yes.
Jiwe la mateso la kuhangaika,
Yes.
jiwe la kukosa kufanikiwa. Wapendwa,
Katika jina la Yesu.
umeshawekwa kwa jeneza, wameshachimbua mchanga, wameshakuingiza ndani ya shimo.
Amen.
Yesu alikuwa na uchungu aliposonga karibu na kaburi.
Hey.
Aliambia familia ya Lazaro, liondoe.
Yes. Katika jina la Yesu.
Unateseka,
Katika jina la Yesu.
umewekewa jiwe mbele ya maisha yako, hausongi, haufanikiwi. Maisha ni shida, maisha ni ya kuombaomba. Ambia Yesu, hilo jiwe ambalo limewekwa mbele yangu Baba, peke yangu siwezi. Umewekewa jiwe la kukataliwa, umewekewa jiwe la chuki.
Yes.
Ikiwa moyo wa mtu uko wazi, jiwe liondolewe mbele ya maisha yako.
Amen.
Lazaro akiwekwa kwa kaburi, familia ilikuwa mahali pale. Walishuhudia Lazaro akiwekwa ndani ya kaburi. Huenda familia yako ndio imechangia maisha yako ikiharibika.
Yes.
Wewe chunga. Huenda jamii yako ndio imechangia maisha yako haisongi.
Katika jina la Yesu.
Lakini Yesu anasema ya kwamba liondoe. Jiwe liondolewe.
Amen.
Wacha hilo jiwe liondolewe mbele yako.
Amen. Katika jina la Yesu.
Wapendwa, jiwe la mateso, jiwe la umaskini, jiwe la utasa, jiwe la kukataliwa,
Katika jina la Yesu.
jiwe la vifungo.
Hey, katika jina la Yesu.
Shika.
Yes.
Ndani yangu Mchungaji, nasikia uchungu, maana nikitazama maisha yangu naambia Mungu leo niondolewe lile jiwe.
Yes.
Ambia Yesu niondolee.
Niondolee Yesu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha hilo jiwe liondolewe mbele yako. Unayelia kwa ajili ya ndoa, Mungu arejeshe. Unayelia kwa ajili ya kazi, Mungu arejeshe.
Katika jina la Yesu.
Unayelia kwa ajili ya amani, Mungu alete amani.
Amen.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Yes.
Martha dadake Lazaro aliyekufa akamwambia Bwana, unasema jiwe liondolewe, na huyu mtu mwili wake unanuka.
Yes. Ndio. Yes.
Leo ni siku ya 4 na wewe unasema jiwe liondolewe.
Hey. Yesu katika jina la Yesu.
Kuna mtu ananipata?
Yes.
Hata ndugu yako wa karibu, hata dada yako wa karibu atakukataa.
Ndio. Yes.
Atasema maisha yako ilishaharibika.
Yeah.
Atasema huyu alishakuwa mwenda simu.
Ndio.
Atasema huyu maisha yake ilishaenda. Kama watumishi wa Mungu tumewekewa tu jiwe la kuongelelewa.
Ndio.
Wanafunzi hata hawana haya ya kuongea kwa watumishi wa Mungu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Leo nafunjika nikiambia Bwana, rika mashika rabakate rebosika ratarabosaya, liondolewe.
Yes. Jehova. Katika jina la Yesu. Yes.
Jiwe linaondolewa.
Katika jina la Yesu.
Jiwe linaondolewa. Jiwe linaondolewa. Jiwe linaondolewa kwa maisha ya mtu.
Katika jina la Yesu.
Jiwe linaondolewa kwa maisha ya mtu. Jiwe linaondolewa kwa maisha ya mtu.
Katika jina la Yesu.
Jiwe linaondolewa.
Katika jina la Yesu.
Papa lile jiwe.
Katika jina la Yesu.
Papa lile jiwe.
Katika jina la Yesu.
Shikarabasika ribayante rebosaya.
Yes.
Unasema lile jiwe lazima liondolewe.
Katika jina la Yesu.
Jiwe la vifungo. Jiwe la laana.
Katika jina la Yesu.
Jiwe la kutofanikiwa.
Ondoa.
Yesu ondoa lile jiwe.
Ondoa katika jina la Yesu. Hey.
Sikupenda kwako, lakini Yesu anasema linaondolewa.
Katika jina la Yesu.
Sikupenda kwako, watu wa Mungu, lile jiwe lazima linang'olewa.
Yes. Katika jina la Yesu.
Bwana ondoa hiyo mlima.
Katika jina la Yesu.
Hata familia wakasema ya kwamba wananuka, lakini Bwana unasitisha, unasema ya kwamba lazima jiwe liondolewe.
Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu.
Lile jiwe lazima ling'olewe, liondolewe.
Katika jina la Yesu.
Yesu anasema jiwe liondolewe. Yesu anasema jiwe liondolewe.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Mstari wa 40. Amini kwamba tunalikamata na linaondolewa.
Katika jina la Yesu.
Jiwe tunalikamata linaondolewa katika maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Hata kibarua ya kufulia tu mtu manguo hauwezi ukapata.
Katika jina la Yesu.
Kwa sababu gani? Walishafika maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Ai.
Katika jina la Yesu.
Kwa vibarua wanachaguliwa, wewe unakataliwa. Kwa sababu gani? Ile maisha sio yako. Anza kuikataa siku ya leo, hiyo maisha sio yako.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni mfanyabiashara, unafungua kazi yako, hakuna mtu hata anakuja kuulizia kibiriti. Umewekwa ndani ya jeneza, umewekwa ndani ya kaburi, lakini Yesu anasema jiwe lazima liondolewe.
Amen.
Jiwe linaondolewa.
Katika jina la Yesu.
Hata familia yake wakasema ananuka. Wacha waseme unanuka, lakini Yesu anakuweka huru.
Amen.
Hey!
Katika jina la Yesu.
Shikaraba yenterebosai.
Katika jina la Yesu.
Siku ya leo Baba,
Hey.
Bwana naomba ubariki wale sitoki. Fungua moyo wako. Lile jiwe, lile jiwe, lile jiwe liondolewe. Sitoki hapa usiponibariki. Kuna mtu namwambia Bwana usiponibariki leo.
Ye Bwana.
Wacha kufanya msana maombi wapendwa. Kuna mtu unaongea na Mungu. Ambia Bwana leo siondoki. Sitoki hapa leo usiponibariki mimi. Nimechoka na maisha ambayo sio yangu. Ribashika la baba yate la baba saya rikanda la baba saya. Rikanda la baba riantere bozika. Reketere bozika raita rikia manda la bosaya. Jehova rikia manda la bozika Bwana.
Katika jina la Yesu.
Una nguvu ya kuondoa lile jiwe. Una nguvu ya kuondoa lile jiwe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jiwe liondolewe.
Katika jina la Yesu.
Kraterebozika liandarabozaya. Baba, kusa hilo tumbo. Roho wa Mungu kusa na uponye. Fanya operation yako siku ya leo. Kemea kila madhabahu.
Katika jina la
Asante. Neema ya Mungu ikutoshe.
Katika jina la Yesu.
Kwako inawezekana Baba. Kwako inawezekana Jehova. Tenda tukuone. Tenda tukuone Baba. Tenda tukuone Jehova. Tenda tukuone.
Katika jina la Yesu.
Baba tenda.
Tenda Bwana. Hey.
Asante. Yesu akamwambia. Yesu anajibu Martha, dadake Lazaro.
Yes.
Wakati Yesu alinena akamwambia ya kwamba jiwe liondolewe.
Yes.
Martha akamjibu Yesu akamwambia, mwili wake unanuka.
Amen.
Alishakufa, mwili unafanya nini? Mwili unanuka.
Unanuka.
Yesu anamjibu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Yes. Yes.
Ukiamini tu unaona utukufu
wa Mungu.
Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu. Ilibidi wakaanza kuamini. Lile jiwe likaondolewa.
Katika jina la Yesu.
Waliofunga maisha yako lazima waamini.
Katika jina la Yesu.
Waliokuweka kwa jeneza lazima waamini.
Katika jina la Yesu.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba,
Yes. Yes.
nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Ndio. Amen.
Jiwe liliondolewa, halikuondolewa?
Liondolewa.
Yesu aliinua macho na akamshukuru Bwana.
Yes.
Akamwambia, Baba,
Hey.
nimeamini kwamba umesikia, maana jiwe limeondolewa.
Amen. Amen.
Ikiwa uliingia kwa ibada ya leo ukiwa na imani, lile jiwe limeondolewa mbele yako.
Yes. Hey. Woo. Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Yesu alishukuru Baba,
Yes.
akamwambia asante, maana umesikia.
Yes.
Nami mtumishi naambia Bwana asante, maana jiwe limeondolewa.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu akamwambia Bwana, najua kwamba unasikia siku zote.
Yes. Ndio.
Siku zote ambazo tunamtafuta Bwana katika mji wa Mbotela, Bwana anasikia maombi yetu.
Yes. Yes.
Bwana anasikia maombi yako.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes, Papa.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Katika mkutano wa siku ya leo,
Yes.
katika ibada ya siku ya leo,
Yes. Katika jina la Yesu.
lazima watu tuamini kwamba ni Mungu aliyetutuma katika mji huu.
Amen.
Usione mtumishi analia useme kwa nini pastor analia.
Aha.
Hata Yesu alilia kwa uchungu.
Ndio.
Yesu alimwaga machozi.
Yes. Katika jina la Yesu.
Mwanadamu mimi ni nani? Mwanadamu mimi ni nani nizuie machozi kumwagika?
Katika jina la Yesu.
Mwanadamu mimi ni nani nikose kuvunjika mbele za Yesu?
Yes, katika jina la Yesu.
Mstari wa 43.
Yes.
Akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Yes.
Huyo ni nani?
Yesu.
Yesu akalia akamwambia Lazaro,
Yes. Yes.
njoo.
Katika jina la Yesu.
Lazaro, toka,
Yes.
toka ndani ya kaburi.
Katika jina la Yesu.
Watu waliokusanyika katika mkutano huu wajue kwamba Baba alinituma.
Yes. Baba. Katika jina la Yesu.
Ninatabiria mtu siku ya leo, ikiwa maisha yako yamefungwa, ikiwa haujafanikiwa, ikiwa haujapata kile unachohitaji, Yesu aliambia Lazaro, toka ndani ya kaburi.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Baba. Yes.
Siku ya leo nakutabiria maisha yako yakakombolewe, maisha yako yakainuliwe, maisha yako yabarikiwe.
Yes. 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 Asante Yesu mtakatifu.
Yes. Yes.